Baba, nakuomba mafuta mabichi, mafuta mabichi yamiminike juu yake, lile neno lako, neno lako takatifu, maana Bwana umenena na umesema ya kuwa walituma neno Bwana ili kuwatoa watu wako katika maangamizo. Neno lako Bwana likapita kwenye mioyo, likaganga mioyo, likaponye ponye mioyo, mioyo ya mawe, mioyo ya jiwe igeuke Bwana, iwe mioyo ya nyama, iwe mioyo ya nyama, ilishike lile neno likaleta nuru yao. Kila giza, kila giza, kila giza likaondoshwe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, maana Bwana ukamtumia kama vile upendavyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nami nakushukuru, nami nakuinua, maana umetenda na umefanya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen.
Mbariki Bwana kwa makofi yako tafadhali. Mpige Bwana makofi ya nguvu mno. Hebu mpige Bwana makofi hapa juu. Acha dharau ya kumdharau Yesu. Hebu mpige Bwana makofi hapa juu na maana ya kwake. Haya makofi ni ya kwake. Unaweza ukasema amen. Sema tena amen. Unaweza ukakaa chini dakika chache. Haleluya. Asante Bwana. Asante Jehova. Ninaomba nimbariki kila mmoja wiki hii aliye kazi ya Bwana. Kila mtu aliyefanya kazi nyumbani mwa Bwana. Asante Yesu. Hebu nyosha mkono juu, sema na ninambariki kila mmoja aliyetoa muda wake. Ukiona simu zetu leo ziko hewani, kila mmoja anajitahidi kutafuta king'amuzi. Tuna mtu ameguswa na Bwana. Dada huyu unayemuona ametufungia internet kanisani. Amelipa gharama kubwa sana. Anasema namuonea mchungaji huruma. Ibada zinaendelea, mara kifurushi kimeisha, mara hichi kimeisha. Amelipa malaki. Haleluya. Yamkini mimi sijui, lakini kuna wanaoumia kwa ajili ya kazi ya Bwana. Haikuwa rahisi kuona leo hii simu, sina mashaka, ni full. Wakati nilikuwa, hebu angalia jirani yako, mwambie tafuta amani kwa Bwana. Mwambie hiyo sura itoe. Wakati nimekaa pale nikamwona mwenyekiti wa vijana ananifuata, ananiambia ile kitu nawekaje, ile kitu nawekaje? Nikamwambia muone Brian anaweza akaweka hiyo kitu. Na nina imani pale alipo ile kitu imeshawekwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa ajili ya huyu mtoto libarikiwe hilo tumbo lililokuzaa. Mimi niseme chochote unachotamani Bwana akifanya, wakati dunia inatutazama, Mungu akutazame. Chochote ulichomwomba Mungu kikatimie sasa. Haikuwa rahisi mtoto wangu, mwanangu. Huo huruma uliotiwa ndani yako, Mungu ainue watu kwa ajili ya maisha yako. Basi kanisa zima, hebu elekeza mikono kwake. Elekeza mikono kwake. Mungu ainue watu kwa ajili ya maisha yake pia. Hebu watoto waseme Bwana Yesu, inua watu kwa ajili yake. Ana kiwanja sasa. Alikuwa anatafuta ramani ya kujenga, maana amefanya kwako. Hiyo nyumba anayoitaka na ianze sasa kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza miezi 6 ya nyumba yake kukamilika. Mungu, ninatamka maneno kwa jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa sauti ya mamlaka itokee kwake. Ninaamuru palipokuwa pamepungua, Baba, elete material kwa jinsi unavyojua wewe. Kuanzia sasa hivi tunapotamka Bwana, nainua ofisi zake zote juu, nainua makampuni yake yote juu, nainua kila anachokifanya kwako juu, Unaweza kupiga makofi kama huna Bwana nafasi mgeni. Haleluya. Nikuombe baada ya ibada hii kuisha, utanifuata nikupe baraka za siri. Kuna baraka za siri ambazo Yohana alipewa, akapewa ufunuo ambao wanafunzi hawakupewa. Kwa hiyo utanifuata baada ya ibada nikupe baraka za siri. Makofi kwa ajili yake. Haleluya. Tusiende mbali, tuna wageni tulikuwa nao, ukiona pale nje hapana vumbi.